Kwa sauti kidogo. Ya pili, you have to be determined. Ya tatu, be diligent. Ya nne, ate nini? Discipline to do what? Have discipline to live in harmony with all people. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama tena. Mahubiri ya leo utanisaidia sababu nataka nichukue less than 15 minutes ili tuweze kuingia katika mpangilio ya crusade ambayo iko mbele zetu. Hebu salimia mtu mwambie stop worrying. Trust God over your life. Tamuinaidio mwele stop worrying. Kiswahili wacha kufanya nini?
Usifadhaike.
Kufanya nini? Worrying ni nini?
Is it?
Kubabaika? Hapana. Worrying ni nini kwa Kiswahili?
Kubabaika, kufadhaika.
Kufadhaika. Eh? Ni kufadhaika. Wewe. Worrying ni nini kwa Kiswahili? Wewe, wacha tuone, wacha wasiwasi, eh? Wacha uoga, wacha nini? Wacha hofu. Ni gani sasa? Which is the correct word translation ya worry kwa Kiswahili?
Msifadhaike.
Ni kujali. Ni kufadhaika. Basi? Wacha hofu. Kulingana na Juma yote inaelezea kitu moja, lakini inaelezea vitu tofauti. Wacha kufanya nini?
Usifadhaike.
Haya, patia mtu high five, mwambie wewe wacha, stop worrying, trust in God over your life. Shall we read from the book of Matthew, chapter number 6, verse number 25. Millicent, umefika Mathayo? Hakuna Mathayo 6 wewe? Hapana. Hapana. Mathayo 6 hakuna? Iko. Na mstari wa 25 iko. Inasema nini? Are you there? That is why I tell you not to worry about everyday life, whether you have enough food and drink or enough clothes to wear. Isn't life more than food and your body more than clothes? Can we go to 26? Look at the birds. They do not plant or harvest or store in barns, for your heavenly Father feed them. And aren't you far more valuable to him than they are? Tunaweza keti katika uwepo wa Mungu wetu. In the name of the Lord. Now, katika nyakati ambazo tuko, people are living in different worries. Some of the worries ni za kweli, zingine ni shetani anaweka. Bwana Yesu asifiwe. Sawasawa hata na uoga mwingine si wa kweli, ni shetani anaweka. And you find people worrying for many things. Mkikumbuka wakati wa COVID, hata kama ilikuwa wakati mwingine kulikuwa na uoga ambaye si wa kawaida. Nakumbuka siku moja Mimi pamoja na ndugu zangu, we were somewhere, na wengine wakaanza kujigawa wakiwa hai. Ilikuwa ya kwamba a member in the family alikuwa amegonjeka, na alipogonjeka baadaye ikajulikana ya kwamba ule alikuwa ameugua COVID. Unfortunately, alikuwa tayari had interacted with almost every member of the family. Sasa jioni moja tukawa tunaongea na yenyewe, sababu ya uoga yenyewe nilijua mambo ambayo pengine milele singejua, sababu everyone thought ya kwamba he may die sooner or later. Na story ilianza, imesemekana alikuwa ameugua COVID. Hatuna uhakika, but the truth of the matter is daktari walisema hivyo. The first one akasema, hey, na alikuwa kwangu na hata ni mimi nilipeleka hospitali. Mwingine akasema ya kwamba hey, na nilikuwa naye, na story ikaendelea hivyo. And the whole family, kila mmoja akawa na uoga. I tried to control myself. Singewaambia iko hiyo mnasema kwangu hata ni zaidi. Ilikuwa mazishi juzi na mwenye I mean, I know. Unajua tukiongea ukweli wakati ule kuna mambo tunaweza ongea saa hii hatungeongea siku hizo. Nakumbuka kuna dada alikuja kwa ofisi akaniambia, mchungaji, niombee. Shida ni nini? Nasikia nini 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 nini. Tulipoomba mwisho akaniambia uniombee sana, yenyewe daktari aliniambia nina COVID. Sasa mambo zingine, there are those things ukiwa mchungaji hata mama huwezi ambia. Sasa ukimwambia nilikuwa na mtu naombea ako na COVID, nyakati kama zile. Bwana Yesu asifiwe. I'm trying to say, mwanadamu yeyote ule, hata vile tumeketi hapa, I am sure beyond valley of any doubt, katika mawazo yako there are some worries in you. Wengine wanajaribu kuangalia hawa watoto ambayo Mungu amenipatia. You are worried, what is your future? Unapoangalia mapato yako ukiwa mzee, you are worried, where do I take this family? Katika maisha, people are living in worries. Tumejaa a lot of worries in our life, na tujui tufanye nini. Jana nikutana na mzee mmoja, na ule mzee ile kazi ambayo amefanya zaidi ya miaka 30, ile kitu anajua day in day out ni kama imesimama, na mwajiri amemwambia sasa hatuna lingine, sababu ile vitu ambayo walikuwa na export imeleta shida, kwa hivyo they are not exporting anymore. Na ule mzee he's having a lot of worries. What does the future now holds? Hajui afanye nini. Katika maisha tuna mambo ambayo tunajiuliza, what next from here? Kuna hali ya uoga, maisha kutoka hapa, what do we do? Katika kitabu ya Mathayo mlango wake wa 6 na mstari wake wa 25, ni wakati mmoja Yesu akaongea na umati na Yaani tunaye sababu, there are a lot of worries that can strike you, lakini Yesu anatuambia kwamba tusifadhaike, tusiwe na hali ya worries, kujiuliza tutakula nini, tutavaa nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu nzuri why you should worry, lakini Yesu asubuhi ya leo anatuambia ya kwamba maisha mwenye kukupatia uhai, maisha yako ni ya muhimu kuliko utakula nini, utavaa nini, maisha yako itakuwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Your life, mwenye amekupatia uhai. Bwana Yesu asifiwe. Tell somebody life is more important than your needs. Bwana Yesu asifiwe. You see, I believe every one of us at one time umeshawahi kuwa mgonjwa. Na wakati mwingine tunapojaribu kujiuliza utakula nini, utavaa nini, at times wakati uko mgonjwa unaweza kuwa na hiyo chakula na huwezi kuikula. Na ndio sababu Yesu anasema ya kwamba maisha ni ya muhimu kuliko mahitaji ambaye uko nayo. Worship the name of the Lord. Mungu wa mbingu amekupatia maisha yenyewe. He has given you life. Praise the name of the Lord. Alafu Yesu anaendelea kuambia kwamba huyu Mungu ndiye analisha ndege wa angani ambaye hawalimi, haweki kwa maghala, yet every day ndege wa angani wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anaambia ule umati ya kwamba huyu ambaye anajali ndege wa angani, huyu ambaye analisha ndege wa angani, na hakuna mmoja wao anaweza anguka afe sababu ya njaa kama Mungu hajakubalia. Huyu Mungu ndiye Mungu wetu, na anaendelea kusema ya kwamba huyu Mungu he values you than those birds. Patia Yesu makofi mazuri. Verse number 27. Biblia inasema ya kwamba, let me see. Can all your worries add a single moment to your life? Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ya wewe kuwa na a lot of worries haiwezi kuongezea hata sekunde moja, a single moment to your life. What am I trying to communicate in this service today? Ni ya kwamba wacha the many worries that you have. Wachana na hali ya uoga, wachana na hali ya kushindwa ufanye nini. Weka matumaini yako kwa Mungu wetu. Ni kweli mambo yanaweza kuwa mazito kama vile mchungaji Macharia amesema. Ni kweli kuna hali ambazo hujui ufanye nini. Wachana na hizo hali, wachana na kupungukiwa kwako. Pengine ninapoongea kwa ibada hii, umeacha umefungua nyumba na landlord na unashindwa what do you do next. Ni kweli kulingana na hali ya maisha yako vile ilivyo, unashindwa ufanye nini? Leave about that. Weka matumaini yako kwa Mungu wetu. Leave worrying. Keep your trust in Jehovah God. Atukuzwe Yesu. I say praise the name of the Lord. Anamalizia kusema ya kwamba do not be like others. Musiwe and why worry about your clothing? We uko wapi? Endelea. Bwana.
Aha, imefika mwisho, enda 30. Na Yesu anaendelea kuambia wale watu ya kwamba wasiwe kama watu ambaye hawajaamini, sababu Mungu wetu ajua mahitaji yetu hata kabla hatujamwelezea. Na kuna mambo mawili ya muhimu ambaye yahitajika tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Ndugeithie mundu utige umwire wacha worry. Kikuyu worry ni nini? Yeah? Tiga ko. Bwana Yesu asifiwe. Ko? Oh, tiga gwĩtanga. Praise the name of the Lord. Trust in the Lord. Now, what do you do to cause God's constant supply in your life? Tutafanya nini ili tuache kujisumbua na tuweke matumaini yetu kwa Mungu? Tutafanya nini ili tuwe na a constant supply in our lives? Mambo mawili. Let me now come to the father that you know very well. Salimia mtu na umwambie what Matthew 6:33 says. Aha. Ate nini?
Seek ye first the kingdom of
Seek the kingdom of God above all else and live righteously, and he will give you everything you need. Bwana Yesu asifiwe. Haya, neke. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Live about worry. And for you to have a constant supply from God in your life, kuna mambo mawili Yesu aliambia ule umati ambayo ilikuwa imemsonga, alikuwa wamemzingira. Akawaambia jambo la kwanza, seek ye the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Yesu. Number two, it is seek his righteousness. Now kwa kimombo, the verb seek. Unajua, nataka niongee briefly mambo matatu sasa. There is seeking, there is kingdom, and there is righteousness. Mambo mangapi? Matatu, very briefly. Matthew 6:33. Yesu anasema ya kwamba seek ye the kingdom of God and seek all also his righteousness. Now, the verb seek implies be continuously seeking for something. Seeking si kitu ambaye ni kitu ambayo unatafuta continuously. Kwa hivyo si kitu ya mara moja. Kwa hivyo tunapotafsiri lile neno tungesema hivi, endelea kutafuta, si kutafuta mara moja. Endelea kutafuta ufalme wa mbingu na utakatifu wake Yesu. Now, let me come to kingdom. What is the kingdom of God? Niseme ya kwamba twahitaji ufalme wa mbingu. Twahitaji nguvu za ufalme wa mbingu ili tuweze kupokea mamlaka ya mbingu. We need the kingdom power to come down in the power of the Holy Spirit, What is the kingdom of God? Let us see Matthew chapter number 2 verse 28. Inasema nini? Tunapoongea juu ya ufalme wa mbingu, ina maana ya nguvu, ina maana ya utukufu na ina maana right against satanic dominions. Yaani tunapoongea juu ya ufalme wa Mungu ni ya kwamba twanena juu ya nguvu za Mungu, twanena juu ya utukufu wa Mungu, vile vile twanena juu ya mamlaka dhidi ya shetani na mapepo. Tunapoongea juu ya ufalme, ufalme enda zaidi ya kanisa na pengine wokovu. It is an expression of God himself. Ni nguvu za Mungu yeye mwenyewe. Ni nguvu za Mungu katika kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea juu ya ufalme wa Mungu, juu ya nguvu, mamlaka. Praise the name of the Lord. I say praise the name of the Lord. Yesu wakati mmoja alipokuwa duniani, alipoponya wagonjwa, akasema ya kwamba kama hawa watu wamepona, basi ufalme wa Mungu umekuja. Praise the name of the Lord. Wapendwa, for us to have a constant supply, twahitaji ufalme wa mbingu uwe pamoja nasi. What the church needs today is the kingdom of God to come. Na huu ufalme wa mbingu ndiye inalete mamlaka ya mbingu. Hii kingdom of God ikishuka, hapo ndipo kanisa lapata uponyaji. Hapo ndipo the constant supply of God yafanyika. Let me say this. The physical is controlled through spiritual. Kile wewe wahitaji ni uwepo, ni nguvu za mbingu, ni ufalme wa mbingu ushuke. Praise the name of the Lord. Ukiangalia katika Biblia, kuna watu daima hawakukosa. Look to somebody like Abraham. Alipoitwa na Mungu, wakatembea pamoja na Mungu, ufalme wa mbingu ukawa pamoja naye, hata mahali alienda ugenini, the presence, the kingdom was together with him. Hakuna wakati ambao utasema ya kwamba alikosa. Look to the son Isaac. Hata wakati wa kiangazi, sababu ufalme ulikuwa pamoja naye, he never lacked. Praise the name of the Lord. Kanisa, let me say this. What we need is to seek the kingdom. Because when the kingdom comes, there will be no lack in your life. Patia Yesu makofi mazuri. The key to open your blessings, it is to seek in the kingdom. When the kingdom comes, when tunasema ya kwamba tunaposema ufalme wa mbingu ni action of God himself. Ni wakati mbingu, ni wakati Mungu mwenyewe anakuwa pamoja na wewe and he acts. Praise the name of the Lord. I say praise the name of the Lord. So kwa hivyo we are trying to say ya kwamba all that every one of us need, it is a kingdom. Sababu kuna nguvu ambazo zinaandamana na ufalme. Na tunapoongea juu ya ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu, ni ya kwamba ni utawala wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo every one of us, hata tunapoingia wiki ya crusade, may the kingdom of God come. May the kingdom of God come in our Righteousness. We need to always to seek two things: the kingdom of God and his righteousness. Now, righteousness refers to living a life of pleasing God. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwaje kama Adam na Eve hawangekosea Mungu, hawangetenda dhambi, wangeishi maisha ambayo Mungu alikuwa amewapangia? Dhambi ni kizuizi kikubwa yazuia baraka za Mungu kuwa maishani mwetu au kutimia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord help us that we seek the righteousness of God. Let me remind you, the kingdom of God has a present and a future. Wakati huu tunapoishi, Mungu atakuwa pamoja nasi. Mamlaka ya mbingu ikiwa pamoja nasi, tutafaulu. But we also have the future. And the future is reflected in the book of Revelation, where the Bible says that, or rather the climax of God's purpose in the book of Revelation, inaongea juu ya vile itakavyofanyika siku za mwisho, ambaye Biblia inasema ya kwamba he will be with them, they will be his people, and God will be with them and be their God. Yani, when we talk of the kingdom of God, it is there presently and it's also there in the future. Tuchukue mamlaka ya mbingu, Mungu ufalme wake uwe pamoja na kanisa wakati kama huu, but we also have the future ambayo tunatarajia. Elezewa in the book of Revelation 21 and verse 3. Praise the name of the Lord Jesus Christ. I say praise the name of the Lord. Mkumbuke huyu Mungu ambaye tunaongea mambo yake ni Mungu. Allow me to finish in the book of the first statement in the Bible, Genesis 1:1. Genesis 1:1. Now, the Bible says, in the beginning, God created. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I say praise the name of the Lord.
Amen.
In the beginning, God created. Now, the word beginning give us the fact of the new beginning. Other religions and even the founders, wanapoongea juu ya creation, they indicate it comes from something else already existing. Bwana Yesu asifiwe. Dini zingine zinapoongea juu ya uumbaji, wanaongea juu ya uumbaji ambaye it existed previously. Bwana Yesu asifiwe. When you look the history of Gikuyu na Mumbi, Gikuyu alitokea pahali gani kulingana nanyi? Historia? Oimire naku? We, Gikuyu oimire naku? We, Ngai wa igũrũ. Nĩkĩ? Alitokea wapi kulingana na nyinyi? Nĩgetha oke Mũkũyũ-inĩ rĩ, oimĩte naku? Where did he came from? Ili akuje hapo. Hapo ni mahali alishukia. Now, you see, they already talk of something existing. Kama niyo Mukurwe wa Nyagathanga, it was existing. Kama niyo mlima, Bwana Yesu asifiwe. Wamasai kulingana na ile historia walitoka wapi? We, kwani historia ilienda wapi? Na ile hadithi tulikuwa tunapewa. Atukuzwe Yesu. Let me say this. God, He is the creator. Tajigua wega we, kaboti gucoka. Nyitĩrĩra gũcoka kũu gwaku kidogo. Kaboti gucoka, kabaũndũ. Anything on the planet Earth, God is the creator. Nothing existed before God. He is the one who created everything visible and invisible. Na ndio sababu tunasema ya kwamba wacha ile hali ya worries. Just trust him. Patia mtu high five tena mwambie, wow, stop worrying. Trust in the Lord. Keep your trust in the Lord. He knows you. He values you. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Now, Mungu alipoumba dunia, he had the purpose as to why he created the earth. Number one, he created the earth for his glory, for his majesty and power. David says in Psalms 90 verse 1, the heaven declares his glory, and the sky proclaim the work of his hand. The heavens proclaim the glory of God. The skies display his craftsmanship. That is Psalms 19 and verse 1. Inasema ya kwamba siku ya leo, as we come close to the end of this meeting today, we have a God. You are created by God. He values you. He's able to meet with every of your needs. Your worries can't add even a single moment in your life. Therefore, keep your trust in Jehovah God. Simama, simama, simama. Tukimaliza mahubiri.